Mashemasi watakiondoa kitabu hicho cha Injili na watampatia askofu kiongozi kiwele cha mafuta ya Krisma. Hatimaye askofu kiongozi atampaka mwekwa wakfu mafuta matakatifu ya Krisma. Wakati huo mwekwa wakfu atapiga magoti mbele ya askofu kiongozi.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Basi baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, askofu kiongozi atamkabidhi mwekwa wakfu kitabu kitakatifu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Baada ya kukabidhiwa kitabu kitakatifu cha Injili, sasa askofu mweka wakfu atamvisha mwekwa wakfu pete kidoleni.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Baada ya kuvishwa pete, atavishwa sasa zucheto, msalaba pamoja na mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ungae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji, ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Basi baada ya kuvikwa zucheto, msalaba na mitra, sasa atakabidhiwa bakola.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Basi sasa baada ya kukabidhiwa hivi vyote, askofu kiongozi pamoja na maaskofu wasaidizi watamchukua askofu mpya na kwenda kumketisha katika kiti chake cha kiaskofu. Itakapofanyika tendo hili, tunaomba wapiga picha watatu tu walio rasmi. Atakapokuwa ameketishwa katika kiti, hao ndio wataruhusiwa kufika hapa na kuweza kupiga picha. Wengine tutabaki huko huko tuliko.